Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze kwa kifupi au tujibu swali hili. Kwa nini mbegu huwa zinarudi? Ninapozungumzia mbegu namaanisha mbegu za kiume. Kwa mwanaume baada ya kulala na mke wake ametoa mbegu, sasa mbegu badala ya kwenda zinakotakiwa huwa zinatoka. Kwa nini huwa zinatoka? Lakini ili kuweza kujibu hili swali vizuri, nimeamua kuchora huu mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke. Nafikiri wengi tunafahamu kuwa mfumo wa uzazi wa mwanamke uko hivi. Hapa chini ndio sehemu ya uke, ndio sehemu ambako mwanaume anaingilia hapa. Alafu hapa baada ya uke, kinachofuata hapa juu, huu unaitwa mdomo au shingo ya kizazi, au kwa kizungu tunasema cervix. Ni hili eneo hapa. Alafu huku mbele kadri unavyopanda, huu ndo mji wa mimba, ndo mimba huwa inatungiwa eneo hili hapa, au wengine tumezoea kusema uterus kwa Kiingereza. Na hivi unavyoviona pembeni hivi vinaning'inia, hii ndizo ovary, ndio mifuko ya mayai yenyewe, hii miwili unaona hapo. Na hii ni mirija ya mayai. Hii mirija kazi yake ni kupitisha kuwa yai huwa linatoka hapa, linatembea kwenye huu mrija, linakuja hapa kwenye mji wa mimba ambako sasa ndio mimba huwa inatungika. Sasa tatizo linakuja kuwa mwanaume analala na mke wake, mbegu za mwanaume kuwa zinaingilia hapa kwenye uke, zinatakiwa zipite kupitia huu mlango, hii cervix hapa, ziingie zije kwenye mji wa mimba kukutana na yai ambalo linatoka huku kwenye ovary. Sasa mbegu badala ya kuingia ndani zinaishia kutoka tena nje. Tatizo huwa ni nini hapa? Ndio kitu ambacho nataka leo tukijibu vizuri. Nafikiri umeshakaa na mimi, tuko kwenye treni moja tunasafiri kwenda huko tunakotaka kwenda. Shida kubwa ambayo huwa inasababisha hili tatizo, wanawake kwa huku hapa ndani kwenye hiki kisehemu hiki kijisehemu hiki hapa, huwa panakuwa kuna kitu kama kidole hivi. Mwanamke ukiingia ndani ukijikagua unaona kama kuna kakidole hivi. Hako kakidole ndo kamlango kenyewe kakuingilia huku ndani. Sasa haka kakidole haka huwa kuna wengine kamepinda, hakakai kamekaa vile kanavyotakiwa kuwa. Sasa kama haka kakidole kamepinda, haka kamlango kamepinda, hata mwanaume afanyaje, mbegu haziwezi kuvuka hapo kuingia ndani. Zitakuwa zinaishia hapa hapa zinatoka nje, zinaishia hapa hapa zinatoka nje, kwa sababu hako kamlango kamepinda. Kwa hiyo ili mwanaume ili mwanamke aweze kubeba mimba, unatakiwa hako kakidole kanyooshwe, hako kamlango hako kanyooshwe, kakae vile kanavyotakiwa kuwa. Sasa wengine wamekuwa wanakimbilia tu kunywa madawa ya uzazi, unaona dawa hazinisaidii, mbona hivi na vile, kumbe tatizo halijajulikana. Wataalamu wengi wa madawa wamekuwa wanatoa tu dawa bila kuuliza hiki kitu kuwa kiko sawa au hakiko sawa. Nakwambia wewe unayehangaika na ishu ya uzazi leo, kama hautaweza kurekebisha hili tatizo, hiki kimlango kikanyooshwa vizuri, hata unywe dawa kutoka wapi, hauwezi kubeba mimba. Shida sio kwamba dawa hazifanyi kazi au una matatizo huku ndani, hapana. Ni hapa tu sehemu ambayo inapokelea mbegu ndio haiko sawa. Kwa hiyo ndio hii inatakiwa irekebishwe vizuri. Nafikiri hapo tuko sawa sawa. Wataalamu wengi hawafahamu hili, ndio maana nimeamua kila mtu uelewe, uweze kujikagua mwenyewe nyumbani kama tatizo unalo, uweze kujitibia. Sasa utajuaje kuwa haka kamlango kamepinda? Mara nyingi sana wanawake ambao wanakuwa na hilo tatizo huwa wanapata maumivu makali sana wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Maumivu makali. Kwa nini? Haka kamlango kamepinda. Kwa hiyo mwanaume anavyokuingia huwa anaenda anakagusa kale kamlango. Vile akikagusa unasikia maumivu sana. Hiyo ndio inakuwa dalili moja. Lakini dalili nyingine ndio vile mwanaume baada ya kutoa zile mbegu zake, unaona inapita dakika kidogo tu mbegu zote zinatoka Nje. Zinatoka kwa sababu hazina sehemu ya kupenya kwenda huko ndani. Kwa hiyo ukijikagua mwanamke, ili uweze kujua kujifahamu, ingiza vidole vyako, chukua mafuta kawaida kama petroleum jelly, haya mafuta ambayo hayana kemikali, alafu pakaza vizuri kwenye vidole vyako viwili vitatu, alafu ingiza kabisa huko ndani. Jaribu kukagua, utaweza kuona hicho kidole ninachokizungumzia kama kimenyooka. Unavyosema kimenyooka, inatakiwa utazame kama ambavyo ili tundu la uke lipo, lakini ukiona kimetazama huku au kimetazama huku hicho kidole, jua basi kuna tatizo hapo, ndio inatakiwa urekebishe. Ziko dawa mbalimbali ambazo unaweza ukatumia kukinyoosha hicho kidole. Usitumie tu nguvu kukinyoosha hivi, hapana, kwa sababu huwa kinapinda tena. Kwa hiyo kuna dawa huwa inatakiwa ipachikwe hapo pembeni. Let's say kwa mfano kilikuwa kimeinamia upande huu, basi inatakiwa ukiinue, kikishainuka uipachike hiyo dawa hapo. Basi utakaa nayo labda leo, unakaa nayo usiku, kesho asubuhi unatoa. Unafanya hivyo zoezi kama siku 5 hadi 7, hilo tatizo litakuta limekwisha kabisa. Na ajabu nyingine ya hii dawa ni kwamba huwa inaleta nyege sana. Yaani utakapokuwa unaitumia hiki kidude kinanyooshwa hicho kimlango, utakuwa unapata nyege sana. Kwa hiyo kwa mwanamke unatakiwa uwe makini, kwa sababu usishiriki tendo la ndoa wakati unafanya hii zoezi, zoezi letu linaweza likafeli. Lakini kama ukiwa mvumilivu tu, nyege zikapita, utajikuta umekaa sawa kabisa. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana vizuri leo hii habari kwa nini mbegu zinarudi. Sio kwa sababu labda mbegu ni nyepesi au kwa sababu nini. Hata kama ni nyepesi, kuvuka lazima zivuke, ila tu zishindwe kuja kutungisha mimba. Lakini ukiona zinarudi, kuwa zimekutana na obstacle, zimekutana na kitu ambacho zinazuiwa kuingia ndani, na mara nyingi ndo hii sehemu hapo. Nafikiri tuko wote sawa sawa kuhusu jambo hili ambalo wengi mmekuwa mkiniuliza. Kwa hiyo wale wanawake ambao mnapata maumivu makali ya kushiriki tendo la ndoa au hivyo mnashindwa kubeba mimba, mmeshakunywa madawa mengi lakini mnaona mafanikio bado ni madogo, basi jaribuni kujikagua kwenye hili swala. Nafikiri kwa uwezo wa Mungu mnaenda kupona kabisa hapo. Ikiwa sasa umeshatafuta, labda umegundua kuwa una tatizo, lakini umetafuta dawa ya kurekebisha hili jambo bado hujafanikiwa, unaweza ukaipata hiyo dawa kutoka kwangu. Ninayo hiyo dawa, ni asili kabisa, unaweza ukaitumia na uwezo wa Mungu akakusaidia ukakaa vizuri. Unaweza kuwasiliana na mimi ili kuweza kuipata hiyo dawa. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Au unaweza ukanitembelea ofisini. Ofisi yangu inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo saa hizi sitegemei baada ya somo hili kuulizwa tena swali kuwa kwa nini mbegu zinarudi. Nafikiri sasa nimeweza kueleza vizuri na wote mtakuwa mmenipata vizuri. All the best mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema na Mungu wa mbinguni awabariki.